Nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza na nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu yenye furaha kidogo kwa wananchi wangu. Lakini sasa maswali yangu mawili ya nyongeza, kwa kuwa kuna ajira nyingi sana zinasemwa katika mradi huu, je, haoni kwamba wananchi wangu wa Kiteto hususan vijiji saba vile Mwitikira, Ndorkon, Ndaleta, Orkopongi, Kimana na Amei wakatengewa kabisa fursa za kibiashara na ajira za upendeleo, kwa kuwa wao ndio wanabeba burden ya mradi huo kwa kilomita hizo 117? Lakini Mheshimiwa Spika, swali lingine la pili dogo, je, Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuwa amesema wizara itaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kuchukua fursa hizi, atakuwa tayari kuongozana na mimi tutembelee vijiji hivi saba hivi ili tutumie wasaa huu kuendelea kuwaandaa wananchi wetu kwa fursa hizo, tena ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jana ameenda kwenye kutiwa saini sasa kwa mkataba huu na kwamba karibu mradi sasa unaanza. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Edward Kisau Ole Lekaita, mbunge wa Kiteto. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato, tafadhali. No, Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Mheshimiwa Waziri mwenyewe Dr. Kalemani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nitoe shukrani kwa jibu zuri la Mheshimiwa Naibu Waziri katika swali la msingi la Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa kutoa taarifa ya jumla pamoja na wananchi wa Kiteto na maeneo mengine kwamba utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa wabunge na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, unaanza mwezi huu. Tulipanga tuanze mwezi JULY kama ambavyo tumeeleza kwenye jibu la msingi, lakini tunaanza rasmi mwezi huu kwa muda wa miaka 3. Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, ni kweli mimi nilishiriki na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan utiaji wa saini wa utekelezaji wa mradi huu jana nchini Uganda. Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Tanzania, mradi huu ni mkubwa, utapita katika mikoa 8, wilaya 24, vijiji 127, vitongoji 502, vikiwemo vijiji na vitongoji vya Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, mradi utatoa ajira zaidi ya Watanzania 10,000 katika hatua za awali na hadi ajira za Watanzania 15,000 katika shughuli za ujenzi, shughuli za kawaida. Kwa nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi, hasa katika maeneo ambako mradi utapita, wajitokeze kuchukua hizi fursa kwa sababu tumeziweka rasmi kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, swala la pili la kufuatana naye, Mheshimiwa Spika, tumepanga kuanzia Kyaka nchini Tanzania kule Kagera hadi Tanga Chongoleani. Tutaanza kufanya ziara wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, ili kupita kuhamasisha Watanzania kuchukua fursa hiyo. Kwa hiyo tutafika na katika eneo lake na kutembelea vijiji hivyo 7 ambao Mheshimiwa mbunge amevitaja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante, tunaendelea waheshimiwa wabunge.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.